Ni washukuru wadau wote wa maendeleo na wananchi kwa ujumla, lakini kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru Kanisa Anglikana Tanzania kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba tunawaondolea wananchi changamoto. Kwa mfano, hata mpaka sasa hivi kuanzia Januari mpaka mwezi Aprili kuna mimba sio chini ya 40 kwa watoto wa kike. Lakini kwa utaratibu wa uanzishaji wa taasisi za elimu ikiwemo shule ya sekondari Bunda chini ya Kanisa Anglikana inasaidia sana kwa watoto wa kike kuweza kufikia ndoto zao, lakini kuweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo. Na pia malezi hapa ni ya kimwili na kiroho. Lakini pia wananufaika na wananchi wengine kwa sababu wametengeneza ajira. Shule ya sekondari ya wasichana wameweza kuajiri wananchi mbalimbali wakiwemo hata walimu na wafanyakazi wengine ambao hawako katika tasnia ya ualimu. Ni swala la kujivunia kabisa kwamba pale ambapo sekta za dini au taasisi za dini zinapowekeza katika elimu, hii shule inafanya vizuri hata kwenye matokeo, kinidhamu iko vizuri. Mimi kama mkuu wa wilaya naendelea kumpongeza Askofu Mkuu Anglican na hata wa Dayosisi ya Mara na hata na wachungaji wote walivyoweza kubuni. Ni swala la kujivunia, na hata sisi tu nitoe wito kwa wananchi wote tuweze kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wanapotaka kuwekeza kwenye huduma za jamii, tutoe support na sio kuwatengenezea migogoro, kwa sababu hapa Bunda kuna baadhi ya watu baada ya kanisa Anglikana kupata viwanja na wakakubaliana na wakalipwa na kila kitu, wameona lile eneo kadri linavyoendelezwa na kanisa Anglikana, wameanza kuingiza mgogoro kule bila kujua kwamba faida hii ni kwa ajili ya manufaa yao na jamii kwa ujumla na hata na taifa lote. Kwa hiyo nitoe wito kwamba popote pale tulipo, hasa wilayani Bunda, tutoe ushirikiano. Lakini tumejifunza kitu kingine. Kuna watu wanajitolea kwa ajili ya maisha yetu. Sisi tumejitolea kwa ajili ya nani? Lazima tujifunze kwamba hata sisi tunatakiwa kusapoti maisha ya wengine nje hata ya Tanzania, ili watu wengine waweze hata kumjua Mungu, waweze kuishi maisha ya furaha, kwa sababu tu sisi tumepata wazo kama hilo, sisi tumeguswa na changamoto zao, kama ambavyo wadau mbalimbali kwa kushirikiana na kanisa Anglikana wanavyoweza kuguswa na changamoto za wananchi wilayani Bunda.